Sante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Hongera kwa kuja kwenye ibada ya siku ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pongeze jirani yako. Mwambie hongera kwa kuja kwenye ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi bila kupoteza muda, kwa sababu tuna ibada ya maombi, kwa sababu tuna ibada ya maombi, haitakiwi tupoteze muda. Wakati tutamkaribisha mzee wa kanisa atakayetuhudumia kwa neno kwa kifupi. Baada ya hapo tutaingia wakati mwingine wa maombi. Karibu sana na Mungu akutumie. Amina.
Amina. Mungu akubariki kwa kuja kwenye ibada siku ya leo. Amina. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali alichoniwezesha siku ya leo kusimama mbele yenu. Amina. Ni kwa neema tu. Amina. Basi nitaomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, sante Mungu wangu, sante Baba yangu, sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye mamlaka, sante Jehova Shama. Mungu wewe peke yako unastahili sifa, Mungu peke yako unastahili utukufu. Tazama ni wakati huu tena Jehova, tunakwenda kula na kunywa Jehova. Ninaomba Bwana ukapate kunitumia tu mtumwa wako, nina mashiko peke yangu siwezi Bwana, ni wewe peke yako ndiye uwezaye kuniwezesha Jehova. Roho Mtakatifu, tumia tu kinywa changu Jehova kwa ajili ya neno lako Bwana la siku ya leo, na hata Bwana wanaoenda kusikia neno lako Jehova likaweze kuwajenga kwa utukufu wako Jehova. Imasheteleboshika katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema Mungu analo kusudi kwako kwa kila jambo unalopitia. Amina. Mungu analo kusudi kwako kwa kila jambo unalopitia. Amina. Mungu analo kusudi kwetu kwa sababu yeye aliumba mbingu na nchi, ametuumba sisi wanadamu kwa mfano wake ili tuweze kumtumikia. Amina. Amina. Analo kusudi kwa kila mtu aliyempatia uhai, aliyempatia pumzi. Amina. Mungu analo kusudi ndani yako. Upo mahali hapa kwa kusudi la Bwana. Amina. Tutakwenda kusoma neno linatoka katika Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza. Amina. Aliyepata anaweza kasoma. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amina. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amina. Hapa mhubiri anatuambia kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na kwa wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amina. Anakuambia kwamba na kwa wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kumbe mhubiri hapa anatuelezea kwamba ndipo kuna majira na nyakati ambazo mwanadamu anaweza akakutana nao, anaweza akapitia, lakini ni kwa kusudi la Mungu pekee. Amina, ni kwa kusudi la Mungu tu. Haijalishi kuna wakati gani unapitia, lakini katika mapito hayo Mungu analo kusudi ndani ya mapito hayo.
Haiwezekani akupitishe hivyo hivyo tu. Pengine anatafuta imani ipande, pengine anatafuta kwamba Mungu ajitukuze kwa ajili ya hicho ambacho unachopitia. Amina. Mungu analo kusudi ndani yako. Ndio maana anasema kwamba kwa kila jambo kuna majira, kuna majira yake na kuna wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amina. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba hapa ni kuendelea kumtumainia huyu Bwana kwa majira na nyakati tunazokutana nazo. Haijalishi tunafikia wakati tunataka kukata tamaa, lakini Mungu wetu anatupenda, anatuwazia mema kila itwapo leo, kusudi lake ili kusudi litimiwe ndani ya maisha yetu. Mungu yupo kukutimilizia lile ambalo hitaji unalolihitaji. Amina. Mungu yupo kwa ajili yetu. Mungu yupo kwa ajili ya kujibu mahitaji yetu ambayo tunayokutana nayo kila wakati. Amina. Kwa hiyo mwamini Mungu kwa kila majira, kwa kila nyakati unazokutana nazo, kwa sababu amekuumba wewe kwa kusudi lake, ili kusudi umtumikie, nimtumikie mimi na wewe. Kwa hiyo hapa tunahimiza ya kwamba kila wakati tuendelee kumtegemea yeye, haijalishi ni majira gani, haijalishi nyakati gani, lakini Mungu yupo kwa ajili yetu. Amina. Ili upate kutambua kusudi la Mungu kwako, kwa kila kusudi unalopitia, ya kupasa ufanye nini? Amina. Ili upate kutambua kusudi lako, kusudi la Mungu kwako, kwa kila jambo unalopitia, ya kupasa ufanye nini? Amina. Jambo la kwanza nililoliona ni lazima ujitambue wewe ni nani. Amina. Lazima ujitambue wewe ni nani. Unapojitambua wewe ni nani, utajua kusudi lako la kumtumikia huyu Mungu aliye hai. Amina. Utamtambua Mungu wako unayemtumikia. Amina. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tunamwona Yesu kipindi alipokuwa anajaribiwa na Ibilisi, alikwenda akamjaribu. Tusome, tusiongee tu kwa maneno. Tunamwona Yesu ukisoma Mathayo 4, ukisoma Mathayo 4 mstari wa kwanza anasema kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Yesu akajibu akasema, naye akamjibu akasema, imeandikwa, hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amina. Tunamwona hapa Yesu alitambua neno la Mungu lililoko ndani yake. Aliweza kumjibu Ibilisi kupitia na nyakati na majira aliyokuwa anakutana nayo. Alipokuwa amefunga hizo siku 40, alikutana na wakati mgumu, aliishiwa nguvu, aliona njaa, aliona kiu, lakini katika wakati huo alimwambia neno tu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amina. Hata sisi tupo katika maombi ya siku 37. Tunaendelea kumsihi Mungu, tunaendelea kuja kila siku ibadani. Unakuta kuna wakati watu wanakuuliza, hivi wewe kila siku unaenda ibadani kufanyaje? Lipo kusudi ndani yangu, lipo kusudi ndani yako. Amina. Kwa sababu Mungu yupo kwa ajili yetu, anayo kusudi ndani yetu. Kupitia kuja hapa kanisani, Mungu ataenda kutuonekania. Haijalishi tunapitia nyakati zipi, lakini kupitia mapito hayo Mungu yupo kututokea. Amina. Ni wakati tu unapita. Amina. Pia namba 2, Ili upate kutambua kusudi la Mungu kwako, ni lazima utambue majira na nyakati. Amina. Ni lazima utambue majira na nyakati. Tukirudi hapo kwa Wahubiri, ukisoma mstari sura hiyo hiyo ya 3 mstari wa 2. Amina. Aliyepata anaweza kusoma.
Kwenda kusoma.
Amina.
Biblia inasema sura ile Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2 anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Amina. Umeona kuna wakati tumezaliwa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Amina. B, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Amina. Kwa hiyo tukiwa ndani ya maombi, haijalishi tutapitia nyakati zipi, tutachoka, tutaonekana ni kama kwamba wakati mwingine unaweza ukachoka mpaka ukaonekana ni kama unalia, lakini haijalishi, Bwana yupo pamoja na wewe. Bwana yupo pamoja na wewe, ni wakati tu unapita. Amina. Hata tunajifunza kwake Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa ni mnyenyekevu na ni mtii, alikuwa ni muombaji. Sasa sisi tutashindwaje kuiga mfano wa Yesu? Amina. Kwa hiyo ni wakati tu unapita, ni majira na nyakati zinapita. Kwa hiyo katika nyakati hizo tutaendelea kumwambia Mungu, tutang'oa yaliyopandwa ndani yetu, tutapanda yale mazuri. Amina. Maana tusipozimia moyo tutashinda. Amina. Tuendelee kumtumainia huyu Mungu katika nyakati zote, maana yeye yupo pamoja na sisi. Amina. Pia ili upate kutambua, kaa kwa kumtafakari Mungu. Amina. Kaa kwa kumtafakari Mungu. Hata unapotembea unaweza ukawa unatembea kumbe upo kumtafakari Mungu. Unaweza ukawa unapiga stori na mwenzio au umekaa labda anakuambia kitu fulani, kumbe wewe upo na mtafakari Mungu. Amina. Tuendelee kumtafakari Mungu kwa sababu huu mwezi ni wa kutafuta uwepo wa Bwana. Amina. Kwa hiyo tuendelee kukaa uweponi wa Mungu tukiendelea kumtafakari ili kusudi la Bwana lipate kutimia ndani ya maisha yetu, ili aweze kutujibu mahitaji yetu. Mungu tuendelee kumtafakari kila wakati. Amina. Pia ni lazima tuishi maisha matakatifu. Amina. Ni lazima tuishi maisha matakatifu. Tunapomtafakari huyu Bwana, tunapomtafakari huyu Mungu, ni lazima anaposhuka kusema na wewe, lazima uwe na maisha matakatifu. Amina. Maana amesema ya kwamba iweni watakatifu kama nilivyo mimi Baba yenu wa mbinguni. Amina. Kwa hiyo tunamuona Bwana katika maisha yaliyo mazuri, maisha yaliyo na utimilifu mbele za Bwana, ili tunapomuita kupitia mapito tunayokutana nayo, tunamuona anatuambia, mwanangu fanya hivi, mwanangu pitia hapa, mwanangu funga na kuomba. Amina. Mwanangu nenda kwenye maombi, utakutana na neno lako na utakutana na jibu lako. Amina. Amina. Pia ni lazima tutambue thamani ya kuhani. Tambua thamani ya kuhani wako anayekuongoza. Amina. Ni lazima utambue. Twende tukasome Kutoka 8. Kutoka 8 kuanzia mstari wa kwanza. Amina. Kutoka 8, neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitapiga mipango yako yote Kwa kuleta vyura. Amina. Hapa anamwambia Mungu, Bwana alimwambia Musa ili amwambie Farao ya kwamba awape ruhusa wana wa Israeli. Amina. Alisema kwamba yani akikataa Farao atawaleta vyura. Anasema kwamba tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitapiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Mstari wa 3 unasema, na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu juu na kuingia ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala na juu ya kitanda chako na ndani ya nyumba ya watumishi wako na juu ya watu wako na ndani ya meko yako na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga. Unaona? Mstari wa 4 anasema, kisha hao vyura watakwenda juu yako wewe na juu ya watu wako na juu ya watumishi wako wote. Amina. Kwa hiyo hapa tunajifunza ya kwamba kumbe ni inatakiwa umthamini kuhani wako anayekuongoza, utambue thamani yake. Amina. Tambua hata ambao unakuta mtumishi anasema fanya hivi, lazima ufanye, haijalishi kuna wakati unakutana nyakati gani au unapitia shida gani, lakini ukutii. Hata Yesu alikuwa ni mtii. Ukitii neno la kuhani wako litakusaidia, haijalishi utaonaje, lakini wewe tii tu. Amina. Ni roho ya unyenyekevu pia. Amina. Amina. Pia ni lazima usome neno la Bwana. Amina. Ni lazima tuendelee kusoma neno la Mungu, maana pasipo neno hatuwezi. Amina. Neno ndio kila kitu. Maana Yohana anasema kwamba pasipo neno hakukufanyika chochote. Tunapopita katika nyakati fulani, lazima tusome neno la Mungu ili liweze kututia nguvu, ili liweze kutuwezesha kusonga mbele. Amina. Pia ni lazima tuwe waombaji na tusikate tamaa. Amina. Tuwe waombaji na tusikate tamaa. Amina. Tuwe waombaji kama tunavyoendelea kuomba. Mungu akikupa neema, akikupa kibali, jua asubuhi tuna maombi mahali hapa na bado tunaendelea na maombi ya siku 37. Japo siku zinaendelea kupungua, lakini mchungaji alisema ya kwamba tutaendelea kumuita Bwana mahali hapa, hatutachoka wala kukata tamaa. Amina. Amina. Mungu akubariki. Mwisho wa neno langu.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana kwa ajili ya neno zuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana. Kila majira na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina wakati wake. Wakati wa kuomba, omba. Bwana asifiwe. Wakati wa kusoma neno la Mungu, soma. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kufanya kazi, fanya kazi. Haleluya. Utabarikiwa na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi kwa ajili ya neno zuri. Haleluya. Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimesema sehemu hapo afu toe tena. Nashinda kusema.